Na kutokea ndani ya nchi ya Ukraine, taarifa zimeweza kuthibitisha kwamba nchi hiyo haitaiachia ardhi yake kwa Urusi. Ameweza kusema haya Rais Volodymyr Zelensky, ambapo taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwamba Rais Volodymyr Zelensky amepuuzia mbali mkutano uliopangwa kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na Vladimir Putin wa Urusi, akisema makubaliano yoyote yatakayofikiwa bila kuihusisha Ukraine yataambulia patupu. Mkutano kati ya Trump na Putin umepangwa kufanyika huko Alaska mnamo Ijumaa inayokuja na unazingatiwa kuwa hatua muhimu kuelekea kumaliza mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine. Hapo kabla Trump aliyesema yuko tayari kukutana na Putin hata kabla ya kiongozi huyo wa Urusi kukutana kwanza na mwenzake wa Ukraine. Msimamo huo wa Trump ulizusha wasiwasi kwamba yumkini Ukraine imepigwa kumbo kwenye juhudi za kumaliza mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Katika ujumbe wake aliyoutuma kupitia mtandao wa Telegram, Zelensky amesema kuwa hadhi ya mipaka ya Ukraine iliyoelezwa ndani ya katiba ya nchi hiyo haiwezi kuwekwa mezani kwa majadiliano, na kusisitiza kuwa amani ya kudumu ni sharti ijumuishe sauti ya Ukraine mbele ya meza ya mazungumzo. Lakini hata hivyo, Zelensky amesema Ukraine kamwe haitowazawadia Urusi chochote kwa matendo yake na raia wa Ukraine hawataisalimisha ardhi yao kwa mvamizi. Akigusia hamkai nchini Ukraine kwamba mkutano wa Putin na Trump utayapuuzia maslahi ya nchi yake na yale ya Ulaya, Zelensky amesema suluhisho lolote ambalo halitajumuisha Ukraine itakuwa sawasawa na suluhisho la kupinga amani. Maafisa wa Ukraine wameliambia shirika la habari kwamba utawala mjini Kiev hautakubali mkataba wowote wa amani utakaoondoa uwezekano wa Ukraine kurejesha maeneo yake ya ardhi iliyopoteza kijeshi. Mkutano wa Trump na Putin ni matarajio ya ulimwengu. Hata hivyo, Trump alisema siku ya Ijumaa atakutana na Putin kujadili namna ya kumaliza vita ndani ya nchi ya Ukraine. Lakini hata hivyo, mkutano huo hautafanyika kwenye jimbo la Marekani la Alaska na ikulu ya Urusi, huku Kremlin imethibitisha kuwa Putin na Trump watakutana huko Ijumaa ya Agosti 15. Mkutano huo unaoweza kuwa muhimu kwa hatima ya vita vya Ukraine vilianza zaidi ya miaka mitatu iliyopita pale Urusi ilipotuma vikosi vyake vya kijeshi kwa jirani yake huyo. Makumi kwa maelfu ya raia na wanajeshi wa pande zote mbili wameuawa. Si rahisi kusema iwapo mkutano wa Trump na Putin utamaliza mashambulizi kati ya Ukraine pamoja na Urusi kutokana na tofauti kubwa ya misimamo na matakwa ya kila upande. Lakini hata hivyo, kwenye matamshi yake mbele ya waandishi wa habari katika ikulu ya White House kabla ya kuthibitisha mkutano wake na Putin, Trump aliashiria kwamba mkataba wowote huenda utajumuisha ubadilishanaji maeneo ya ardhi kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Wachambuzi ikiwemo baadhi ya walio karibu na ikulu ya Kremlin wameashiria kwamba Urusi inaweza kuyaachia maeneo inayodhibiti nje ya majimbo manne ya Ukraine inayodai imeyanyakua. Na mwanahabari, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea Urusi pamoja na Ukraine, huku Rais Volodymyr wa Ukraine akisema kwamba Ukraine haitoiachia ardhi yake kwa Urusi. Nikushukuru sana, usisahau kusubscribe, share, like na comment. Kutokea hapa sina la ziada, nikwage na nikutakia siku njema. Bye bye.